Leo mazungumzo yetu tuyaanze kwa kile kinachoitwa kazi za ibada. Kazi za ibada, kwa sababu jambo tunaloliendea ni jambo la kiibada. Kwa kutaja ni ibada ya hija na umra, lakini ndani ya ibada ya hija na umra yako mambo kadhaa ya kiibada yanafanyika ndani yake. Kwa hivyo nikaona tuanze kwa kitu hichi kinachoitwa kazi za ibada, kwa kuzingatia katika jambo tunaloliendea ni la kiibada, kwa maana ya kutaja ni hija na umra, lakini ndani ya ibada ya hija na umra yako mambo ya ibada ndani yake. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri kuangalia pia kazi za ibada. Ukiangalia hatua ya mwanzo ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale iliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu, nimewaumba ili wapate kuniabudu. Kwa utaona kazi kuu ya mwanadamu hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilitegemewa kwamba mwanadamu hapa duniani asiwe na kazi yoyote ile isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza ikaleta mshtuko kidogo kama kweli hilo ndilo kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu na majini, wasiwe na jambo lolote isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa kauli hii wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu, nimewaumba ili wapate kuniabudu. Shaka hiyo itaondolewa na tafsiri hii ya neno ibada. Kwa mujibu wa wanachuoni wengi wamekubaliana kuitafsiri na kuielewa ibada katika maana hii: al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ismu jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika kuliona limefanyika, min alqauli wal amal. Jambo hilo linaweza kuwa ni neno au linaweza kuwa ni kitendo. Kwa definition hii inaondoa hofu ya kauli ile ya Mwenyezi Mungu kwamba sikumuumba jini na mwanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Hakuna haja ya kupata hofu, kwa maana mwanadamu hapa duniani ana mambo mengi, ana majukumu mengi yanayomlazimu. Ikiwa kazi yake ni kumwabudu Mungu tu, hayo majukumu mengine yatayafanya wakati gani? Majukumu hayo yanajibiwa na definition hii kwamba ibada ni kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika kuona limefanyika, sawa liwe ni neno au liwe ni tendo. Kama shughuli yako inahusiana na maneno, wako shughuli zao zinahusiana na maneno, wanaweza kuwa wasanii wa kuimba, wa mashairi, wa kutangaza, waandishi wa habari na mfano wa namna hiyo. Ili jambo lako liingie katika vitendo anavyoridhika navyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utawajibika kuhakikisha kazi hiyo inayotokana na maneno Kama ni kutangaza, kama ni kuimba, iwe katika namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataridhika nayo. Na ikiwa kazi yako ni ya kivitendo, inawezekana wewe ni fundi, wewe ni engineer, wewe ni technician wa jambo fulani, wewe ni mwalimu, kwa namna yoyote ya jambo unaloweza kulifanya la kivitendo, huna haja ya kupata tabu. Unatakiwa uhakikishe hicho unachokifanya kiendane na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mwalimu, basi fundisha yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufundishe katika namna inavyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni fundi, fanya ufundi kwa namna ambavyo itamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno hili linampa kila mmoja wetu nafasi pana na kubwa ya kufanya shughuli zake zinazotokana na taaluma yake au shughuli zinazotokana na kulazimika kwake. Sababu ziko shughuli watu hufanya kwa sababu ndio taaluma zao, na kuna shughuli watu hufanya kwa sababu wamelazimika. Namna gani? Unaweza ukasafiri ukakwama katika safari, ama kwa kuishiwa fedha, ama kwa kuibiwa, ama weka sababu hizo, ukalazimika kuuza simu uliyokuwa nayo ili upate nguvu za kukutoa hapo ulipo uende mahali pengine. Itakuwa ni shughuli kwenye sheria hiyo ni biashara. Maana yake unauza ulicho nacho. Ukimpata mteja, yatakuwepo makubaliano ya kisheria kati ya wewe muuzaji na mnunuzi. Katika lugha ya sheria hiyo ni biashara, lakini kimsingi ni jambo umelazimishwa tu kulifanya, si kazi yako biashara, isipokuwa hilo jambo limekutokea ukalazimika kufanya jambo la namna hiyo. Hata ikitokea ni shughuli ya kulazimika, basi hakikisha hicho kilichokulazimisha kiendane na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa bidharura, isipokuwa tu litakapotokea jambo katika anwani ya kitu kinachoitwa dharura. Kaida za kisheria zinasema ad-daruratun tubihu al-mahdhurat, dharura zote huwa zinahalalisha yaliyokatazwa. Dharura huwa inahalalisha yaliyokatazwa. Unaweza ukalazimika kula nyamafu kwa sababu hakuna chakula na bila kula hicho maisha yamepotea. Unaweza kufanya jambo la namna hiyo, ni dharura. Lakini katika mahali pengine popote tunatakiwa tuishi kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kila jambo kwa namna ambavyo litamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanakwenda mbele, wanasema hii ibada hii kwa sababu ndiyo jukumu kuu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika makundi mawili au katika mafungu mawili ya tija zake. Sehemu ya kwanza ni manufaa anayoyapata mtendaji wa ibada wakati anafanya ibada husika. Manufaa kama Qur'ani inavyosema, man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya lililo zuri hilo analifanya kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na mwenye kufanya kilicho kibaya hiyo ni hasara yake yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabid, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hivyo eneo la kwanza, ibada ina tija na manufaa kwa mwenye kuifanya pale pale anapoifanya. Eneo la pili ni kufanya jambo kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la kwanza la ibada lina tija ya manufaa ya mfanyaji wa ibada wakati anafanya, bila ya kujali kapata thawabu au hakupata thawabu, lakini lile jambo lina manufaa kwake. Lakini eneo la pili ni kwamba ibada inayotokana na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, nikichukulia maelezo niliyotangulia mwanzoni, kwa maana kila mmoja wetu ana shughuli zake, ili ziendane Na lengo kuu alilolikusudia Mwenyezi Mungu kwako, hakikisha shughuli zako unazozifanya ziendane na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umo katika ibada. Tutakubaliana na mimi kwa sababu ndiyo kazi yako. Bila shaka faida ya kazi hiyo itakuwepo, kwa sababu inawezekana ni mfanyabiashara, kwa hivyo unayo biashara au faida unayoipata katika biashara yako inaendesha maisha yako. Maisha hayo sio pepo wala sio moto, ni manufaa unayoyapata moja kwa moja kwa jambo hilo unalolifanya. Kwa hivyo eneo la kwanza la ibada, tija yake ni manufaa kwa mtu anayefanya. Sasa hii haitahusiana na shughuli za kawaida kama biashara, kama kilimo, kama kazi, kama chochote anachoweza kufanya mwanadamu. Hata ibada hizi tulizozizoea kwa anwani ya ibada, kwa sababu ukisema ibada ina kliki kichwani kwa Muislamu. Ibada haraka haraka inakuja swala, inakuja zaka, inakuja saumu, inakuja hija, anayaona hayapo ni ibada. Na pengine anaweza akaongeza sadaka, inaweza kuwa ni ibada, lakini haimuingii kichwani mwanadamu. Ukisema ibada akaona kazi anayoifanya ndio katika ibada, atakwenda kwenye yale. Kwa hivyo kwenye hayo tunayoyafanya kila siku, pengine ni rahisi kuona manufaa tunayoyapata, kwa sababu ni hakika kama ni dereva una mshahara unaopata kutokana na kazi hiyo, na kama unafanya kazi kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu, faida yake ni kweli unaweza ukaithibitisha, kwa sababu mshahara unaopata katika kazi yako. Kwa hivyo ni kweli tukiikubali ni ibada, tena ina faida, ni kweli kwa sababu mshahara unapata. Je, ni kiswali nje na kupata thawabu, faida gani mie napata? Kwa sababu kama tumesema, man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya lililo zuri ana maslahi nalo. Sasa sio tu kazi tunazozifanya tukazipa anwani ya ibada kwa sababu tunazifanya katika namna ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, hata ibada alizoamrisha Mungu ambazo kwa kipimo chako huoni kama unayo faida zaidi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo nayo ibada hiyo ina faida kwako wakati unapoifanya physically hapa hapa duniani, ina faida na manufaa makubwa kwako, na kama unaifanya kwa kumtii na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa na eneo la pili la kiibada kwenye manufaa yake. Lugha ya kisasa tunasema, au lugha ya kimtaani, lugha ya kifihi tunasema utapata thawabu. Thawabu ni ngumu kuelezeka kidogo, kwa sababu toka nimeanza kusoma sijazikuta mahali zilivyo thawabu, umbile lake, rangi yake, uzito wake. Unasikia thawabu tu, unasikia thawabu ni kwamba malipo mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunayo ahadi ya kimatumaini kwamba mwenye kufanya mazuri atapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ataepuka moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kimatarajio ni jambo zuri la kutaraji kwamba nafanya haya mazuri ili mwishoni nije nipate pepo. Lakini wataalamu wanasema kuishi kwa kufanya ibada kwa matarajio ya pepo peke yake sio jambo linalochocheza, linalohamasisha mwanadamu kufanya vizuri, kwa sababu jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi. Mwanadamu amejengeka kupenda anayemfanyia vizuri, lakini pia mwanadamu huthamini anachoona manufaa yake. Mwanadamu huthamini anachoona manufaa yake. Manufaa ya pepo tunayaona kwa imani, inawezekana tuyashuhudie, kwa hivyo yanakosa mvuto wa kushiriki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo wataalamu wakasema pia hizi ibada zikielezwa katika namna ambazo zinampa tija mwanadamu hapa duniani, inawezekana zikaongeza mvuto wa ushiriki wa watu katika ibada, na pia zikasaidia kuwafanya waepuke katika maasi, pia wanapoambiwa madhara wanayoyapata moja kwa moja kwa kufanya maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kujua wanapata dhambi na kabla ya kuwa na hofu kwamba watakwenda motoni, bado wanaweza kupitia katika somo hilo wakaelewa vizuri. Sababu jambo tunaloliendea na lao ni la kiibada, na lenyewe nalo lina manufaa kwetu Kabla ya kujua tumepata thawabu, kabla ya kujua tutapata pepo ya Mwenyezi Mungu, lina manufaa kwetu hapa duniani. Kwa hivyo ni vizuri tukalijua vizuri, ili utekelezaji wake upate msukumo wa namna mbili. Msukumo wa kwanza ni ule wa kimazoea wa kutaraji thawabu na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msukumo wa pili ni ule wa kunufaika na jambo lenyewe wakati unalifanya pale pale unapolifanya. Na ndiyo maana hata kwa ibada ya hija, kisheria na kiwajibu, mwanadamu anatakiwa kufanya ibada mara moja katika umri wake. Akifanya mara moja ametimiza wajibu aliyoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana lazima ya kurudia tena kila mwaka au kila baada ya mwaka mmoja au kila baada ya miaka miwili, hana lazima hiyo. Lakini kwa nini watu wamekuwa wakienda kila mwaka? Na kwa nini watu wanakwenda sio tu kila mwaka? Kwa mwaka wanaweza kwenda mara mbili, mara tatu. Katikati ya mwaka wanaweza kufanya umra, na katika kila mwisho wa mwaka wanaweza kufanya ibada ya hija. Kama inavyofahamika vizuri, ibada ya hija huwa inafanyika mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Ibada ya hija inafanyika mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Kwa hivyo mwezi wa kuhiji ule sawa na kusema ndiyo mwezi wa 12. Ila sisi Kiswahili tumezoea baada ya Ramadhani unakuja nini? Nyie si Waswahili nini? Unakuja mfungo mosi. Mfungo mosi kwetu Kiswahili mosi ni moja. Kwa hivyo watu wengi huamini mfungo mosi ndio mwezi wa kwanza, wakiamini Ramadhani ndio mwezi wa 12, mwaka umeisha. Hapana, Ramadhani ni mwezi wa 9. Ramadhani ni mwezi wa 9. Shawali mfungo mosi ni mwezi wa 10. Dhulqada ni mwezi wa 11. Dhulhijja ndio mwezi wa 12. Ule mwezi watu wanaofanya hija ukikamilika, mwaka wa Kiislamu umekamilika hapo. Tunaanza mwaka mwingine. Eleweka vizuri eh? Kwa hivyo Waislamu hurudia hizi ibada za hija kila mwaka, katikati ya mwaka mara mbili mara tatu. Hii inatokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ittabi'u baina alhajji wal umra, ittabi'u, fuatisheni, ongezeni tena, baina alhajji wal umra, kati ya hija moja uliyofanya mwaka huu na umra moja uliofanya mwaka huu, ittabi'u, fuatisha nyingine. Fa innahuma, hakika hija na umra, yamfiyani min adh-dhunubi, humsaidia mwanadamu kufuta makosa yake, kama yanfi kiru khabatha alhadidi, kama vile fuke la moto, mfuke ule wa moto. Wale wanaofanya kazi za kuyeyusha vyuma au masonara wanajua zile mashine wanazozitumia kwa ajili ya kuyeyusha au kulainisha dhahabu au fedha zao. Kama yanfinkiru, kama vile lile fuke la moto lile linavyotakatisha chuma wa dhahabi wal fidda, na kama inavyotakatisha dhahabu na fedha. Fuke ile la moto linavyotakatisha chuma na kukifanya ukipate kwa shepu unayoitaka, na kikaifanya dhahabu ikang'ara ikawa nzuri, na ikaifanya fedha ikang'awa ikawa nzuri. Hija ina kazi ya kutakatisha maisha ya Muislamu na kuyafanya yawe mazuri, yawe mema, yanayofuta dosari zinazojitokeza katika maisha yake ya kila siku. Na mwanadamu kukosea ndiyo sehemu ya maisha yake. Mwanadamu kukosea sio bahati mbaya. Kukosea mwanadamu ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo haiwi umesoma sana maana yake hautakosea. Haiwi umehiji sana sasa hautakosea. Haiwi unaitwa mcha Mungu kwamba haitakosea. Haiwi unaitwa walii kwamba hautakosea. Kullu ibn adam khata Wanadamu wote ni wakosaji, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul khata'in, na wabora katika wanaokosea at-tawwabun, ni wale wanaokumbuka kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hija ina siku maalum, ikifika siku hiyo Mwenyezi Mungu hutoa msamaha kwa wote waliokuwepo katika hija, hutoa msamaha wa makosa yote walioyafanya. Siku hiyo ikifika, haitaraji sana uwe mtaalamu wa kuomba dua, wala haihitaji uwe msomi mkubwa wako katika dini. Kinachohitajika tu uwepo eneo linalotolewa msamaha. Ukiwepo pale unapata msamaha. Hata kama ulipofika pale ulisinzia mpaka unaondoka ukasinzia, ukiamka unaamka na msamaha wa Mwenyezi Mungu wa kila kosa ulilolifanya. Sikwambii ukifika pale ukaamua kuongeza maneno ya kuomba msamaha, nini kitakachokuwa. Ittabi'u, fuatisheni baina alhaji wal umra, kufanya umra nyingine, kufanya hija nyingine. Fa innahuma, kwani haji na umra yanfiyani min adh-dhunub wal khataya, humsafisha mwanadamu kwa makosa na madhambi mbalimbali. Kama yanfi alkiru khabath alhadid, kama vile fuke la moto linavyotakasha chuma, wa dhahabi wal fidda, na inavyotakasa dhahabu na fedha. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inawafanya Waislamu warudi na kwenda hija mara baada ya mara, mara baada ya mara, wakitaraji kupata msamaha huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama inavyosema Qur'ani, watu wanapokwenda hija liyashhadu manafia lahum, ili wapate kushuhudia manufaa yao yaliyoko pale. Kwa hivyo hija nayo ni katika ibada. Ibada zina kazi. Kazi ya kwanza ya ibada ni kumfanya mwanadamu atekeleze lengo la kuumbwa kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kila mwanadamu na jini ili apate kumwabudu. Kwa hivyo kazi hiyo kwanza inamwezesha kufanya jambo hilo, lakini kazi ya pili ya ibada ni kumhakikishia mwanadamu kupata manufaa katika maisha yake ya kila siku, kwa sababu kila ibada iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina tija ya moja kwa moja kabla ya kupata thawabu. Ina tija ya moja kwa moja anaweza kuipata mwanadamu katika maisha yake ya kila siku, na tija hizi zinafundishika. Kipindi kifupi tumetoka katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una ibada nyingi ndani yake, lakini ibada iliyozoeleka na inayojulikana kwa wengi ni ibada gani? Mimi imenitoka. Ibada gani mwezi wa Ramadhani? Na funga, eh? Haya, msamiati tu, kufunga, saumu, kujizuia basi, lakini mradi ni ibada hiyo. Ibada hiyo ni moja katika ibada ndani ya mwezi huo. Ndani yake kuna ibada nyingi sana, lakini hiyo ni ibada iliyopata umaarufu katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa kazi zake hiyo ibada, kabla ya kujali thawabu zipo au pepo ipo, bila ya kujali huko, moja ya kazi zake kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sumu tasihu, fungeni mtengeneze afya zenu. Hiyo ni thawabu hiyo. Haya maneno ya Mtume, sumu tasihu, fungeni mtengeneze afya zenu. Neno zuri la Kiswahili la kusema neno hili ili Mswahili aelewe, rekebisheni utaratibu wenu wa kula ili mrekebishe afya zenu. Ndio kazi ya saumu. Rekebisha utaratibu wako wa kula ili utengeneze afya yako. Hii sio thawabu. Jambo hili hata sio kuwa Muislamu akirekebisha utaratibu wake wa kula, afya yake itaimarika. Mtume Muhammad anasema lugha fupi sana, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Sivyo kama wanavyofanya Waislamu walio wengi. Waislamu walio wengi wamebadilisha muda wa kula, badala ya kula mchana wanakula usiku. Naeleka vizuri eh? Na kwa sababu usiku time yake ya kula ni fupi, inaingiliana na watu kulala, kwa hivyo huwa wanakikusanya kitu kipande kifupi chana cha usiku, wanafidia kula kote kwa mchana, wanakula pale. Naeleka vizuri eh?
Kwa hivyo utamkuta mtu kakusanya dafu, kakusanya embe, kakusanya papai, kakusanya pera, kakusanya hivi, maji ya madafu na nini. Haya, pana magimbi, pana muhogo, pana ndizi, kuna samaki wa kupwaza, kuna choroko za maua, kaweka pale. Naeleka vizuri, akitulia kwenye futari katulia kikweli kweli. Ehe, hapana. Huko sio kufuturu wala sio kurekebisha utaratibu wa kula. Saumu ni kurekebisha utaratibu wa kula ili kujenga na kulinda afya zetu. Jambo hilo lina manufaa makubwa kwa afya zetu kabla ya kupata thawabu. Litakuwa lina thawabu kama ni matokeo ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hayo uliyoyapata, na thawabu utapata muda wa kuwa umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko mzee mmoja hivi, yuko Mtwara huko, aliwahi kujenga shule, kapata msaada wa Waislamu akajenga shule. Ilipokamilisha shule ile, wakati anaandikisha watoto, ikawa ni shule ya kawaida, sio shule ya Kiislamu. Shule ya kawaida, wanakuja Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waislamu wakamfuata, akamwambia, shehe, sasa sisi Waislamu shule zetu chache, alafu wewe umepata msaada, umejenga shule ya Kiislamu, lakini tena wasiokuwa Waislamu nao wanakuja hapa na wenzetu wana mashule mengi sana. Akamwambia, sasa mlitaka nifanyeje? Akamwambia, bwana, kwa nini wasisome Waislamu peke yake? Sema Waislamu wengi hawana hela, hii shule ya kulipia. Waislamu hawana hela wengi, hawa wanaweza kulipia, na mimi ninachokikusudia hapa hela. Watu, bwana, watu wamejitolea sadaka zao. Nikamwambia ndio, wamejitolea sadaka zao, tumejenga shule. Sasa hapa shule lazima tupate hela. Kwa hivyo mimi ninachokitaka hapa hela, mimi sitaki thawabu. Wale wakashtuka kuona tena tena hii tena, astaghfirullah astaghfirullah. Aliye hodari akakaa pembeni, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Hutaki thawabu? Ambia mimi sitaki thawabu, ila thawabu napata, sicho ninachotaka mimi. Mimi nataka hela, mimi sitaki thawabu, isipokuwa thawabu ninapata kwa sababu kazi yenyewe si nzuri. Hii kazi ina thawabu, kwa hiyo thawabu mimi napata, ila ninachokitaka mimi hela. Akawaona watu sasa kama wameshangaa, huyu bwana vipi? Akaambia, jamani, inawezekana mjenielewa. Hivi niwaulize swali, ikitokea mtu kajenga baa auze pombe na akaweka kibao pale na kitimoto ipo, huyu makusudio yake hasa nini? Kupata dhambi, kupata hela? Huyu atakuwa anatafuta hela. Akamwambia, ha, huyu kusudio yake kutafuta hela, hela atapata, sio kusudio yake kupata dhambi. Lakini dhambi atapata kwa sababu kazi anayoifanya ina dhambi, ingawa anachokitaka yeye ni hela. Na mimi hapa haja yangu mimi hela, ila kazi yenyewe inaleta thawabu napata tu, lakini sio ninachotaka mie. Mimi haja yangu hela, ila na thawabu nitapata. Kwa hivyo na wewe unaweza ukafunga, haja yako hasa sio thawabu, haja yako kutengeneza afya. Naeleka vizuri eh? Kama nilivyosema, jambo hili hata asiyekuwa Muislamu akilifanya atanufaika, isipokuwa ili unufaike na kupata thawabu inayoweza kukupa pepo, haiwi kufunga tu. Lazima kuwe kufunga kwenye makusudio. Ndiyo maana kila wakati tunanuia nawaitu sauma ghadi an adai fardhi shahri Ramadhani lillahi taala, nafanya hivi lillahi taala, kwa ajili ya Mungu. Hilo neno lillahi taala ndilo linaloanza kukupa thawabu. Lakini kule kufunga kesho tu, unaweza kufunga na thawabu usipate. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo kila jambo tunalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tusifanye kwa kujionyesha, tusifanye kwa kuonyesha sisi ni maarufu, tusifanye kwa kudanganya. Hiyo ria na nini inaondoa thawabu kwenye jambo tunaloweza kulifanya. Kwa hivyo alhamdulillah, ibada zina tija na manufaa wakati unapozifanya, lakini pia zina radhi za Mwenyezi Mungu na thawabu zake ikiwa mtendaji wa ibada hiyo amefanya lillahi ta'ala, amefanya kwa ikhlas, amefanya kwa kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo ibada ya hija. Ibada ya hija inahitaji ikhlas, unafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia Waarabu, aja'altum siqayata alhajj wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir. Hivi nyie Waarabu, aja'altum siqayata alhajj, hivi mnafanya huku kuwahudumia mahujaji, mkawapa maji, mkawapa chakula, panalingana na mtu ambaye kaja hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aja'altum siqayata alhajj, hivi mnafanya kuwanyesha na kuwahudumia mahujaji, wa imarata almasjid alharam, na kuupanua msikiti ukawa mkubwa, ma AC na nini. Hivi mnafikiri hilo linaweza kuwa kubwa, linaweza kulingana kaman amana billah, linaweza kuwa sawa na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anayekuja hapa lillahi ta'ala ana jambo kubwa kuliko ujenzi huu mnaofanya. Hilo jambo linakuwa kubwa kwa sababu gani? Ya ikhlas lillahi ta'ala. Kwa hivyo ibada zote mbali na kuwa na tija na manufaa, ili zikubalike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zikupe thawabu, lazima ziwe khalisan lillahi ta'ala, lazima ziwe umezifanya kwa kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu pia anajua, na Qur'ani inasema wabtaghi ma ataka Allah, tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tansa nasibaka min dunia. Lakini wakati unafanya hayo usisahau sehemu ya maisha yako inakwendaje kwenye hicho unachokifanya. Unafanya ibada na unaweza ukanufaika na ibada hiyo kwa maisha yako ya kidunia ya kila siku. Hata ibada ya hija imeruhusiwa kwamba watu wanaweza kufanya hija wakafanya na haja zao bila ya tatizo la namna yoyote. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo ibada kama nilivyosema zina pande mbili. Pande moja ni manufaa anayoyapata mwanadamu katika kila ibada anayofanya. Upande wa pili ni ibada inayoweza kumpa thawabu na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote mawili ni ya muhimu na lazima tuyafanye sawasawa, na ibada yoyote ipo katika sura hiyo. Sehemu ya kwanza ni ibada inayoweza kukupa manufaa wewe mwenyewe, lakini eneo la pili ni kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata thawabu kutatokana na kwamba ibada unayoifanya unaifanya kwa kutii na kufata amri ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana inataka mutabaa. Nasema mutabaa kwa maana uifanye ibada kwa namna ilivyoelekezwa, usifanye kwa namna unavyoweza. Maneno mawili tofauti hapa. Kufanya ibada ilivyoelekezwa, kufanya ibada unavyoweza. Kufanya ibada unavyoweza kitu kingine, kufanya ibada ilivyoelekezwa kitu kingine. Ili iwe ibada lazima uifanye kwa namna ilivyoelekezwa. Ndiyo maana tunajipa tabu ya kukaa hapa tusomeshane, tukumbushane na nini, sababu tunakwenda kufanya ibada, na sharti la ibada lazima iwe namna ilivyoelekezwa, sio namna unavyoweza wewe. Naeleweka vizuri? Sio namna unavyoweza wewe. Ukiifanya ibada namna unavyoweza, huwezi kumwambia Mungu bwana, ule ndio ulikuwa uwezo wangu. Unatakiwa ufanye ibada namna inavyotakiwa, ilivyoelekezwa. Sasa huwa inavyotakiwa, ilivyoelekezwa, lazima ujipe muda wa kujifundisha na kujua ibada hiyo namna gani inafanyika na kwa ukamilifu wake ni kufanya kitu cha namna gani, lakini bila ya kusahau sehemu katika maisha yetu ya dunia ambayo inatupa manufaa makubwa katika kila ibada tunayoifanya. Nitakukumbusheni mfano mmoja tu wa ibada kuu kwa Waislamu. Ibada kuu kwa Waislamu, nani anaijua? Ibada kuu kwa Waislamu ni ipi? Niongeze sauti ya mnisikii, mmenikaushia eh?
Naam. Ibada kuu kwa Waislamu ni sala. Hii ndio ibada kuu inamhusu kila Muislamu, mdogo kwa mkubwa, mzima kwa mgonjwa, katika hali ya faraja na hali ya dhiki, hata kwenye vita na matatizo, ibada hii ipo. Hii ni ibada kuu. Historia yake, ibada hii kuu ya Waislamu ilikuja wakati gani? Historia yake ilikuja wakati gani? Hii ya kwetu sisi tunafanya ilikuja wakati gani? Swali la kule kule, amnisikii na naam. Katika safari ya Isra wal Miraj alipokwenda Mtume Muhammad, ndiye alikuja na ibada hii kuu ya sala tano. Huu ulikuwa mwaka gani katika historia? Huu ulikuwa mwaka gani katika historia? Narudi pale pale, amnisikii, niongeze sauti, mnanikaushia. Pale dada yangu pale, hivyo umelala kweli au hutaki nikutaje? Ilikuja mwaka gani? Nauliza swali lingine, kwani nyie mmesilimu lini? Inawezekana nawauliza swali la Waislamu, kumbe na nyie mmesilimu jana. Amri hii ya Mwenyezi Mungu ilikuja mwaka wa 12 wa utume. Mwaka wangapi? Yaani toka mtume ameambiwa we mtume, ikapita miaka 12 ndio ikaja amri hii. Naelewa vizuri ya kusali sala tano, ndio ikaja amri hii. Namna ilivyokuja, mwaka wa 10 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kama maili 60 hivi kutoka mji wa Maka, sehemu inayoitwa Taif. Alikwenda mtume kwa lengo la kutangaza dini pale Maka. Kina Abu Lahabi, kina Abu Sufiani wamemwekea ngumu sana, kama mpaka kazi ameiona imekuwa ngumu sana, akaona bora aende pembeni ya mji, inawezekana kule akapata fursa nzuri. Alipofika kule kuomba uongozi ili aongee na wananchi wa Taif, matokeo yakawa mabaya zaidi kuliko Maka. Maka watu walikuwa hawamsikilizi tu, watu walikuwa wanakatazwa kumsikiliza tu, lakini alipofika Taif sio tu kuacha kumsikiliza, walitumwa watu kumpiga kabisa, akapigwa sana. Watu wa history wanasema alipigwa mpaka akazimia. Alipoamka akamwambia Mwenyezi Mungu maneno yafuatayo: Allahumma inni askhudhu fi quwwati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, nakushtakia Mwenyezi Mungu uchache wa mbinu za kufanya kazi, wa hawana ala nnasi, nakushtakia Mwenyezi Mungu unyonge wangu mbele za watu, ila man takiluni ya Rabbi, nani nimtegemee Mungu wangu katika kazi hii uliyonipa, ila aladui mallaktahu amri, hivi adui yangu ndiye umempa mamlaka haya kiasi hichi? Au ila albaidi yatahajjamuni, au umeniachilia mbali huko tena niende mwenyewe. Akalalamika maneno mengi sana hapo mpaka mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu, fa in yakubika alayya ghadabi fala ubali, inawezekana nimekosea, lakini kama hujakasirika na mimi, mimi sina tatizo kwa haya yaliyonitokea. Akarudi zake Maka. Miaka miwili baadaye Mwenyezi Mungu akampeleka scholarship ya masomo. Zamani huku Tanzania ukienda majuu kwenda kusoma, najua basi yule ndio amekwenda kuelimika, lakini huku kwenye kayumba huku hakuna chochote. Kwa hivyo akapelekwa majuu kwenda kusoma, safari ya Isra wal Miraj. Akirudi kaja na sala tano mkononi, akazitumia sala tano kama nyenzo ya kumrahisishia kuwakusanya Waislamu kuwa pamoja. Naeleweka vizuri? Sio thawabu. Akaitumia sala kama nyenzo ya kumsaidia Waislamu kuwaleta kuwa pamoja. Ilikuwaje? Amri imekuja sala tano, makafiri wakawa wanasema, sasa msipate tabu na huyu, Sisi tunasali kwa mwezi mara moja, na kuna wakati miezi 6 hujaenda kuswali. Sala yenyewe kwa mwezi mara hiyo. Sasa huyu kutwa mara 5 watu watamkimbia sasa hivi hapa. Watachoka watu, mwacheni tu huyo, tusihangaike naye, watu watamkimbia wenyewe. Alhamdulillah, akapata wasaa mpana na mzuri wa kukutana na Waislamu bila ya bugdha, wanakutana katika sala. Sala ikarahisisha mawasiliano baina yao. Thawabu hiyo? Hakuna thawabu hapo, lakini sala imerahisisha mawasiliano baina yao. Sala ikarahisisha urahisi wa kujifundisha dini, kwa sababu mnakutana, kama ambavyo tunafahamu kila wiki tuna sala ya Ijumaa ambayo sheria inamtaka lazima imamu asimame kutoa hutuba kwa waumini, awaeleze mambo ya muhimu yanayotakiwa, awaeleze wiki hiyo kuna nini, awaeleze jambo gani wanatakiwa kulifanya, awaeleze ubaya gani umeingia katika mji, awaeleze tahadhari gani wanaotakiwa kuichukua. Haya ni mambo ya muhimu, sio sababu hizo, lakini sala inatoa manufaa kwa mwanadamu bila ya kujali umepata thawabu au kupata thawabu. Na waliokuja msikitini siku ya Ijumaa inawezekana wako 10, 20, hata 100, hata kusoma Suratul Fatiha hawajui, lakini wako pale. Ujumbe watapata, mawasiliano yatawafikia. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo sala ina manufaa makubwa kwetu bila ya kujali tumepata thawabu au hatujapata thawabu. Huu ni mfano wa ibada, namna unavyotupa faida kabla ya kujua tumepata thawabu au tumepata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu maisha yetu hayaishii hapa ulimwenguni, tunatakiwa tufanye yote mawili kama agizo la Mwenyezi Mungu linavyosema, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tupe kila lililo zuri kwa ibada tunalolifanya hapa duniani, tupe kila lililo zuri. Kama ni kutengeneza afya zetu kwa saumu, Mwenyezi Mungu tupe malipo hayo, tutengenee afya zetu hapa duniani. Lakini wa fil akhirati hasana, na kiyama utupe mambo mazuri, kama ambavyo Mtume Muhammad anasema lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili, farhatan inda fitri, furaha ya kwanza ni wakati wa kufuturu hapa duniani, sio thawabu hizo, kwa sababu ukianza kula na wewe una njaa unasikia raha ya chakula. Naeleweka vizuri eh? Ukila na wewe una njaa una enjoy kile chakula. Mtume Muhammad anasema mwenye kufunga na furaha mbili, furaha moja ni wakati wa kufuturu, wa farahatan, na furaha nyingine inda liqai rabbi, atakapokutana na Mola wake akilipwa malipo yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuvumilia, kukubali kukaa bila ya kula, kukubali kukaa bila ya kiu, kukubali kujiepusha na maasi yote. Hata kama alikuwa anatengeneza afya yake, kafanya vile kwa sababu ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa na furaha atakapolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ibada, lakini ina kazi inayoweza kumfanyia mwanadamu hapa duniani na akapata manufaa makubwa kabisa. Wanachuoni wanatuambia hija nayo ni katika ibada, nayo ina kazi, nayo ina tija na faida anayoipata mwanadamu hapa duniani kabla hajaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanasema, fikiria maneno haya aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Sayyidina Ibrahim, wa'adhin fi nnasi bil hajj, walingania watu juu ya hija, yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, watakujia watu kwa kutembea na miguu na kutumia nyenzo mbalimbali za usafiri. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka pande mbalimbali za dunia, watakuja hapo. Nini kinachowaleta? Liyashhadu manafia lahum, ili waweze kushuhudia manufaa yao, ili waweze kushuhudia manufaa yao. Mahali pengine Qur'an inasema alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum, kwa maana ni miezi maalum ya kujiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya hija. Sawa sawa, eh? Sasa kwa msingi huu wanasema kwa sababu hija inataka maandalizi, mwanadamu anatakiwa ajue ambaye hajahiji ana wajibu wa kuhija. Kwa hivyo lazima ajue kutenga mapato yake, kuweka akiba kwenye mapato yake yatakayomwezesha kukamilisha ibada ya hija. Na Mtume Muhammad anasema yeyote anayepata mapato Kisha asitenge katika mapato yake kitakachomwezesha kwenda hija. Ikifika siku ya kifo chake achague mwenyewe, anataka kufa kafiri au anataka kufa akiwa Yahudi, achague mwenyewe. Maana yake kama hukwenda na wewe ulikuwa na uwezo, ni sawa na watu waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanasema hilo linamfanya kama unavyoweza kutengeneza bajeti yako kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, njia hiyo hiyo unaweza ukaitumia kujenga nyumba, njia hiyo hiyo unaweza kuitumia kujenga, kununua gari, njia hiyo hiyo unaweza kutumia kwa mwanaume kuongeza mke. Samahani kwa mfano huo, Naeleweka vizuri Lakini unaweza kutumia njia hiyo kufanya vitu vingi unavyoweza kufanya. Kama unavyoweza kubajeti mapato yako kwa ajili ya hija, basi unaweza kubajeti mapato yako kufanikisha chochote unachokusudia kukifanya. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ibada ya hija. Ndugu zangu mahujaji, niacheni kwenye eneo hilo la kazi ya ida la hija, kazi za ibada, niachie hapo, nitaje mambo machache kwenye zoezi letu la ibada ya hija, alafu nikupeni muda wa kuniuliza na kunihoji haya niliyoyasema. Ibada tunayokusudia ni ibada ya hija na umra. Ibada ya umra inafanyika wakati wowote katika kipindi cha mwaka. Ibada ya hija inafanyika wakati maalum. Ibada zote hizi mbili zina kitu kinachoitwa nguzo, kuna vitu vinavyoitwa wajibu, na kuna vitu vinavyoitwa sunna, na kuna vitu vinavyoitwa makatazo. Katika nguzo, ibada ya umra ina nguzo zake nne. Nguzo ya kwanza ihram, kwa maana ya kuhirimia, kwa maana ya kutia nia kwa ajili ya kufanya ibada ya umra. Nguzo ya pili ni at-tawaf, kutufu mara saba katika jengo, katika msikiti wa Kaaba. Nguzo ya nne as-sa'i, ni kutembea kati ya Safa na Marwa mara saba. Nguzo ya nne ni kunyoa au kupunguza. Umra itakuwa imekamilika. Hizo nilizozitaja kwenye umra ni nguzo. Wajibu katika umra zipo wajibu, kama ilivyo nguzo ni kuhirimia, wajibu ni kuhirimia kituoni. Usipohirimia kituoni, nia yako itapokelewa, lakini utawajibika kulipa faini kwa kunuia nje ya kituo. Kwa hiyo kunuia kituoni ni wajibu. Kunuia kwenyewe ni nguzo, kunuia kituoni ni wajibu. Wajibu mwingine ni kutufu mara saba kwa kufuatanisha. Huo ni wajibu, ni kutufu mara saba kwa kufuatanisha. Nguzo ni kutufu. Kutufu kwa kufuatanisha ni wajibu. Maana yake unaweza ukatufu mara mbili ukaacha, ukaenda kupumzika, ukaja ukapiga mara moja ukaacha, zitafika saba, utakuwa umekiuka wajibu. Naeleweka vizuri eh? Unatakiwa utufu mara saba kwa kufuatanisha. Kama ilivyo sai ni nguzo, wajibu ni kufanya sai kwa kufuatanisha, kufanya sai kwa kufuatanisha. Naeleweka vizuri? Ehe. Na kama ilivyo kunyoa ni nguzo, ehe, lakini wajibu wake ni kunyoa baada ya kukamilisha ibada ya sai, kabla ya kufanya jambo jingine jojote. Kwa mfano, ukivua nguo zako za ihramu au ukifanya jambo lililokatazwa katika mwenye kuhirimia kabla hujanyoa, umevunja wajibu. Naeleweka vizuri eh? Ehe, utakuwa umevunja wajibu. Kwa hivyo ni jambo la msingi. Katika umra kuna sunna. Sunna ni kusali rakaa mbili kabla ya kuhirimia. Sunna ni kupaka manukato kabla ya kuhirimia. Naeleweka vizuri eh? Sunna ni kusali rakaa mbili baada ya kuhirimia. Sunna ni kusali rakaa mbili baada ya tawafu.
Sunna ni kunywa maji ya Zamzam baada ya salatu makamu Ibrahim. Naeleweka vizuri eh? Sunna ni kunyoa nywele zote kwa mwanaume, na ni sunna kupunguza nywele chache kwa mwanamke. Hayo mambo matatu: nguzo, wajibu na sunna katika ibada ya umra. Yako mambo yaliyokatazwa kwa mtu mwenye kufanya ibada ya umra. Ukishahirimia utakiwi kupata manukato. Ukishahirimia utakiwi kuvaa kitu kilichoshonwa au nguo iliyoshonwa kwa mwanaume. Ukishahirimia hutakiwi kunyoa ndevu, kunyoa nywele, huruhusiwi kukata kucha wakati umekwisha hirimia. Na wanafiki wanakwenda mbali, wanasema hata kama ulisafiri na mkeo huruhusiwi kuingiliana na mkeo mchana wala usiku, muda wako umehirimia. Kwa hivyo yako mambo ya halali yanayoharamishwa na ibada. Mtu kuingiliana na mkewe ni jambo la halali, kama vile mtu kula pilau ni jambo la halali, lakini ikishakuwa saumu haramu kula mchana. Na ikishakuwa umehirimia basi haramu mtu kuingiliana na mumewe au kuingiliana na mkewe. Hilo ni jambo la nne. Nimesema nguzo, wajibu, sunna, makatazo katika ibada ya umra. Vivyo hivyo katika ibada ya hija kuna nguzo, wajibu, sunna, makatazo. Nguzo katika ibada ya hija ni kuhirimia. Nguzo katika ibada ya hija ni kusimama Arafa. Nguzo katika ibada ya umra ni tawafu. Nimeitofautisha hivyo kwa sababu ndivyo zinavyoanza. Ibada ya hija inaanza na umra, inaanza na kuhirimia, inafuata na kusimama Arafa. Sawa sawa. Inafuata na tawafu, inafuata sai, inafuata kunyoa. Wajibu katika hija ni kuhirimia kituoni. Wajibu katika hija ni kufika Arafa kabla ya dhuhuri. Wajibu katika hija ni kuondoka Arafa baada ya jua kuzama. Wajibu katika hija ni kulala Muzdalifa. Wajibu katika hija ni kutupa mawe jamarati. Wajibu katika hija ni kutufu kwa kufuatanisha. Wajibu katika hija ni kufanya sa'i kwa kufuatanisha. Makatazo yale yaliyopo katika umra ndiyo makatazo hayo hayo yamo katika hija. Nimetaja haya haraka haraka nikiamini katika madaftari yenu masomo haya yamefundishwa, katika vitabu mlivyo navyo masomo haya yamo, isipokuwa kitabu hakuna namna ya kukiuliza, bwana, hapo ulikuwa unakusudia nini? Kitabu kitakuwa kinakuangalia tu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo Inawezekana kuta mtu akaniambia mbona umepita haraka haraka? Nimepita haraka haraka kwa sababu ni somo tulilojirudia mara kadhaa na niamini limo ndani ya madaftari yenu.